Huenda kwa timu ya WCB, Zari the Bosslady sio the chosen one tena, na hii ni kutokana na posti mbili za watu muhimu sana kwenye lebo hiyo ya WCB walichozungumza kuhusiana na wimbo wa Diamond Platnumz African Beauty. Kama unavyokumbuka, siku ile ambayo ngoma hii ya Diamond ambayo inaitwa African Beauty alimshirikisha Omarion ilipotoka tu, binamu yake ambaye ni Romy Jones aliposti picha ya Wema Sepetu na kuandika hashtag African Beauty Simba featuring Omarion, link in my bio. Hiyo ilikuwa ina tafsiri kwa wengi kwamba kwake yeye Wema Sepetu ndio African Beauty. Of course yeye ilikuwa ni tofauti kidogo. Watu wengi waliangalia kwa mitazamo miwili kwamba yeye ni mtu ambaye ameoa hivi karibuni, kwa nini asingemweka mke wake kama African Beauty? Lakini pia tunafahamu kwamba kwa muda tulikuwa tunajua kwamba WCB walikuwa wanamuelezea Zari the Bosslady ndio kama the chosen one, lakini pamoja na kwamba hapo katikati pamevunjika, uhusiano umevunjika kati ya Zari na Diamond Platnumz, bado kuna ile loyalty huwa inakuwepo ndani ya muda fulani, kwa sababu you never know, wanaweza wakarudiana ama chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo katika kipindi fulani, ukizingatia ukaribu ambao alikuwa nao Romy Jones pamoja na Zari the Bosslady, na of course yeye ndio aliyehost Zari All White Party ambayo ilifanyika mwishoni mwa mwaka jana kule Kampala, Uganda. Unaweza ukaona kwamba kabisa hawa watu walikuwa karibu sana, na of course katika harusi yake Zari pia alikuwepo hapa da harusi ya Romy Jones. Kwa hiyo ule uaminifu ama loyalty lazima iwepo katika muda fulani, na ukizingatia pia kwamba Wema ni adui mkubwa sana wa Zari the Bosslady, na ambaye sasa ndio ambaye anatupiwa lawama kwamba ndiye aliyesababisha uhusiano wa Diamond na Zari uweze kuvunjika. Romy Jones alitupiwa matusi mengi sana, watu walimshangaa kwa nini amemweka Wema katika situation kama hiyo. Sasa sio Romy Jones pekee ambaye amesababisha gumzo, bali pia sasa ni Harmonize. Harmonize naye vile vile it's obvious kwamba ukaribu wake na Zari ulikuwa hauepukiki kutokana na kwamba alikuwa shemeji yake, na kuna wakati waliongozana yeye Harmonize pamoja na Sara, wakati huo Diamond akiwa pamoja na Zari wakaenda, kumbuka kulikuwa kuna vacation, walikwenda Mombasa, baadaye wakaenda Nairobi, walikuwa pamoja na kuna picha maarufu sana walizipiga enzi hizo. Sasa jana Diamond aliposti video ya wimbo wake huo African Beauty na akauliza, please help me to tag all the African beauties, track number 10. Hashtag African Beauty featuring Omarion, na akapromote album yake. Sasa miongoni mwa walio comment hapo chini ni Harmonize, na yeye actually alitakiwa ni kama watu wengine kwamba wewe African Beauty kwako ni nani? Na yeye of course anakuja yale yale kama ya Romy Jones kwamba watu walitarajia labda angemtaja Sara, unajua kama Ray alimweka mchumba wake Fahyma, yeye akamtaja Wema Sepetu akisema one piece in town, hashtag African Beauty, alafu akaziba mdomo. Kwa hiyo amefanya kile kile alichokifanya Romy Jones kwamba yeye pia kwake African Beauty ni Wema Sepetu, na yeye mwenyewe Wema Sepetu ameichombeza katika hilo swala la kuwa ni African Beauty, kwa maana kwamba amependekezwa na wengi. Amepost picha hii na kuandika African Beauty na kuweka emoji ya kile kimtu kimetoa ulimi nje. Jamani, msinikasirikie, sio mimi niliyesema, ni watu mbalimbali, mthinune eh. Alafu akaweka kile kiemoji cha nyani kinachojiziba macho kwa mikono yake. You know hii inamaanisha nini kwa upande wa pili? Inamaanisha kwamba hawa jamaa sasa hivi ni kama pengine wanamkubali zaidi Wema Sepetu. Na hiyo inamaanisha nini tena? Inamaanisha kwamba Wema Sepetu anazidi kuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz. Tumeona hivi karibuni alikuwa akijibizana kwenye Instagram ya Wema, ambapo Diamond alikiri kwamba picha za hivi karibuni za Wema Sepetu zinamchanganya ile mbaya, na kwamba Wema amekuwa akiziweka makusudi akijua kwamba zinamtesa Diamond, kitu kama hicho. Confusion ni nyingi sana hapa katikati. Sijui upande wa pili mambo yakoje kwa Zari the Bosslady. Obvious kwamba hivi ni vitu ambavyo hawezi kuvifurahia. Tangu Diamond azindue album, tangu wimbo huu utoke, Zari hajasema lolote. Hajasema lolote, anaendelea na mambo yake. Hivi karibuni amehudhuria harusi ya rafiki yake, anatarajia kwenda Dubai pia. Kwa hiyo amekuwa akifanya mambo yake bila kujali kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz. Unavyoona kwamba Wema anazidi kurudi kwenye picha katika conversation ya WCB, basi hiyo inaashiria kwamba Mbeleni tusishangae kabisa kuja kuona kwamba Wema Sepetu anarejea tena na kushika nafasi ya First Lady wa WCB kwa maana ya ubavu wa Diamond Platnumz. Wakati huo huo, Wema Sepetu leo siku ya tarehe 19 March mwaka 2018 ameweka picha ya red rose ama uwaridi jekundu na kuandika kwamba a red rose is a symbol of love dash dash dash. Tafsiri ya wengi ya mashabiki kuhusiana na posti hii, wajua wametafsiri nini, na ninakusomea baadhi ya comments hapa. Kwa mfano, huyu anaitwa Puri Mathenge anasema, hapa naona tukianza another drama. I love this movie. Hope this episode will be entertaining too. Huyu anaitwa Glory Leshi anasema, how about Black Rose madam? Akacheka. Black Rose ni lile ua ambalo aliposti Zari the Boss Lady wakati anavunja uhusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona tafsiri ya hiki ambacho Wema amekiposti ukilinganisha na kile cha nyuma ambacho Zari aliposti Black Rose. Na hilo Black Rose limekuwa maarufu sana hivi karibuni, ameliweka Uchebe, aliliweka pia Shamsa Ford akisema kwamba hakuna kitu anachokiogopa kama hilo ua jeusi. Na kumuona Wema Sepetu akiweka hiyo, basi moja kwa moja inamaanisha anachokoza kitu ama anatupa ujumbe fulani kuhusiana na situation hii nzima ambayo tumezungumzia kati yake na Diamond Platnumz. Hiyo ni tafsiri ya moja kwa moja ambayo inawajia haraka sana watu baada ya kuiona posti hii. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.